Nisha kwangu alitambulishwa na rafiki yangu anaishi New York, anaitwa Ibra, tunamuitaga Ibra New York. Alinitumia, aliniambia bana, kuna dogo anaitwa Nisha, he's really good, anapiga mabiti makali. Alinitambulisha kama beat maker, sio hata video director na vitu kama hivyo. Nikamwambia okay, basi mwambie anitumie nisikilize. Umeona, hakunirudia tena. Baada ya miezi kadhaa mbele akanitumia video, akaniambia yule dogo ambaye anatengeneza beat pia anatengeneza na video. Kaangalia video yake kaona, ah, mbona hii video kali sana. So naomba namba yake niwasiliane naye. Kwa hiyo nikampigia nikamwambia mimi ndio yule ambaye ulikuwa unanitafuta kwa kupitia Ibra. What's good? Anambia da, nimefanya tumenani tumetafutana. Sasa bana nikutumia beats hapa uzisikilize na masuala vile tutajadili. So just like that tulianza urafiki. Alinitumia beat kwa mfano na ngoma yangu inaitwa Bendera ya Chuma. Ile beat alinitengenezea yeye. Katika stock yangu na beat nyingi sana kanipa. Umeelewa? Na beat nyingi sana kanipa. Na kwenye video ambayo nimefanya naye mimi nimefanya naye ngoma inaitwa Bongo Hip Hop ya kwangu mwenyewe, alinichukia hiyo video. Tena sikumbuki hata kumlipa. Alinipigia tu simu akaniambia napenda hii ngoma na script imeandika nzuri na kuhitaji uje location, lakini tulipie tu hivi vifaa. Hapo kuna jamaa kwa na vifaa fulani vya tofauti kidogo, akaniambia tulipie hivi vifaa basi afu njoo. Umeelewa? Akanishutia video nzuri kabisa Bongo Hip Hop. Lakini pia kuna video nyingine inaitwa 13 ya Young Killer ambayo mimi nilishirikiana naye, pia ni video ambayo alishoot. Kwangu mimi hizi ni zawadi kubwa sana, lakini hakuwahi kuishia hapo. Miaka yote amekuwa ni mtu ambaye ananitumia beat, apata beat ambayo kali, anaona mimi naweza nikarap mimi ndani ya kwa anatumia. Unaelewa? Sasa ilipotokea kifo hiki, nilienda kuchukua simu yangu nikaanza kuscroll juu kuangalia ma conversation yangu na yeye. Sawa? Nikakuta kuna siku alisha kunitumia beat kali, nikamwambia hii beat ni kali kiasi kwamba na mpango wa kuirekodia na ni ngoma ambayo nitahitaji kuitoa. Hapo mwisho nikamwandikia I just can't wait for your comeback, na kwamba nashindwa kusubiri, mimi pia niko excited, naona kabisa kwamba utarudi vizuri, comeback, utarudi vizuri. Unajua alichonijibu? Aliniambia fingers crossed, but I cannot see it happening anytime soon. Kwamba sawa, tuendelee kuomba, lakini haioni ikitokea anytime soon. Umeelewa? Nilifunga simu kwa sababu ni beat ambayo nilipenda kweli. Sijui nilipata huo usingizi wapi, na jibu niliyopewa ndio hilo. Ah, unasema kwamba hii ndio itanirudisha mimi katika game, basi tuombe, lakini sioni ikitokea hiyo anytime soon, na haijatokea mpaka tangulia mbele ya haki. Alikuwa anapenda sana kutaniana na mimi, namuita Asha Raymond, anaitwa D'Angelo na AY anajiita Dr. Dre. Kwa tunapiga sana story hizo, lakini katika utani ambao sikuwahi kuupenda, napenda niongelee leo, aliniambia kwamba alikuwa ananiita uncle, ananiambia uncle, nikifa kabla yako utalia sana. Guess what? Hiyo siku ambayo amefariki, ananipigia simu Gentles, ananiambia jamaa katangulia mbele ya haki. Nililia kama mtoto kweli. Ni utani ambao sikuupenda, utani ambao sikuupenda, nililia kama mtoto. Mke wangu aliniona ninavyolia kama mtoto. Mke wangu anaamini kwamba mimi ni mtu ambaye ni very rare kuona. Aliniona nalia kama mtoto ajikusanya kitandani, sababu nilikuwa nyingi niko kitandani. Kiasi kwamba aliamua kuniachia room mwenyewe kwanza, niweze ku grieve privately, nilie kama nataka nipige yowe, yani niwe huru. Alinipisha kwa ajili hicho ndio kilichonikuta. So kutoka huko nilikotoka mpaka kuja hapa, nimekuja hapa sio tu kushiriki kwenye mazishi na kutoa pole, lakini pia nimekuja hapa kuipongeza familia ya mtumishi, baba, mama, dada Monica na mdogo wake ambaye ni David, kuja kuwapongeza kwamba walitengeneza mtu ambaye alikuwa mtu wa kujitolea, mwanajamii, alikuwa anafanya kwa ajili ya kunyanyua wengine. Alikuwa na roho ya kujitolea, alikuwa na roho ya kuweza kushare kipawa chake na watu pasina kuwachaji. Nimeelewa vizuri. Ana mchango mkubwa sana kwenye tasnia yetu. Ana mchango mkubwa sana kwenye tasnia yetu kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinawasumbua wasanii wengi ni kuwa na budget ya video nzuri.
Nisha ana video nyingi sana ambazo kaweka hela yake mwenyewe. Yaani amesikiza wimbo, anakuwa ameupenda, anauchorea script, alafu anakutafuta na kufahamisha na script hii na niko tayari kufanyia hii video. Hapo kama anatoa zawadi kwa watu. Ule moyo wake kujitolea na kuambatana na kila mtu pasina kubagua, mwenye nacho asiyekuwa nacho, unanisababisha nione kama yeye alikuwa mapema kwamba kaja hapa duniani kwa sababu maalum. Kwa sababu yake ilikuwa ni kuacha legacy, kuacha urithi, kuhakikisha kwamba kuna watu walionyanyua, kuna watu walioshirikiana nao katika wao kujipata, na wengine kuwahamasisha waweze kuwa watu wema. Ndio alikuja kwa ajili hiyo, na hizo ndio kumbukumbu ambazo nilizo nazo pekee. Lakini pia ni wataarifu tu, na beats nyingi sana kanitumia, beats nyingi sana kanitumia, nyingi nzuri, na nina mpango wa kuzifanyia kazi. Lakini katika maongezi yangu mimi na yeye ya mwisho, alitamani sana siku moja nije kwenye Ngurumo ya Upako niimbe kibao changu kinaitwa Tajiri Yangu ambacho nimefanya na Paul Clement pia. Alitamani sana. Katika kuongeza hilo, alinitumia beat nyingine ambayo alitamani nifanye gospel nyingine. Kwa hiyo ziwe at least mbili, nikija kuperform ni perform ngoma mbili. Conversation bado ninayo hiyo. Sisemi mnitafutie hiyo show anytime soon. Nilikuwa nasema tu kwamba alikuwa na dream hizo, kwamba alisikia mimi nimefanya gospel kwenye hip hop na akawa na wish kwamba kuna siku moja kuja katika Ngurumo ya Upako nifanye. Nikasema niwatangulizie hiyo kama salamu zangu za pole, na nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika hapa, kwa sababu najua kabisa kwamba rafiki yangu kama ambavyo nimesema mwenyewe penda kuniita uncle, kwa nephew wangu atakuwa yuko proud na ananitazama sasa hivi, atakuwa yuko proud kwamba uncle kaja kuja. Yeah.
Nazungumziaje huduma na kazi za Bwana
Kama ambavyo nimesema, ni baba msahau na mama pia wamelea kijana ambaye ana moyo wa kujitolea. Mtaani kuna vijana wengi sana ambao ni wakorofi, wanyang'anyi, wezi, waongo, waasherati na mambo mengine yasiyompendeza alituumba. Sasa unapopata kijana ambaye katika yote hayo yeye amechagua kuwa msaada kwa vijana wenzake, ni swala la kuwapongeza wazazi, swala la kuwapongeza wazazi, sababu ongeza kwa wako busy na mambo mengine na wasimpe mtoto miongozo sahihi, kumlea kwenye miongozo sahihi na akawa amepotea. Hiyo kwa Nisha, namna ambavyo aliishi maisha yake ni pongezi, pongole kubwa kwa wazazi wake, mtumishi Devi na mama, kiukweli wametu inspire sisi kama wazazi wake. Tuna watoto sasa hivi na sisi, hamna mzazi ambaye angependa mwanawe kwenye masuala ya madawa ya kulevya. Kila mzazi angependa mwanawe awe sehemu ya msaada kwa watu wengine, na mtu kuwa sehemu ya msaada kwa watu wengine ina maana anakuwa yuko katika zile top notch level. Yani huyu ni mtu mkubwa, you know, is actually one of the greatest, kwamba anajua kabisa kwamba mimi na vitu vingi kiasi kwamba naweza nikashare na watu wengine vitu vyangu, na bado yani kama ni mkate yuko tayari kuugawanya kwa wengine pia na wao wapate kidogo alicho nacho amegawa, kileta kugawana umaskini. Alikuwa yuko tayari kwa ajili ya kufanya hivyo vitu. Sasa hivyo vitu huwezi kuvipata kama hujalelewa na wazazi ambao wamenyooka na waliotenga muda wa kuweka katika mstari huo. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema, kuja tu kutoa pole, pia nimekuja kutoa pongezi. Yes.
Na mwisho pili, umemwona na binti wote na kuzungumza kama
Mm.
ile kwako wewe ni
Nafikiri ndio kama ambavyo wanasema, inawezekana kama amemsikia kweli, kwa sababu kama ambavyo nimekuambia hapo awali, Nisha ni mtu ambaye alikuwa yuko tayari kuzama mfukoni akaweka vitu ambavyo vinahitajika kwenye video kwa ajili ya mtu ambaye anapenda tu sanaa yake na anahisi labda akitia mkono anaweza kumsaidia kusogea mbele. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo alikuwa na moyo wa kusaidia vijana waweze kusogea mbele. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo nafikiri kama kaisikia ile sauti, yuko sahihi kabisa, yuko sahihi kabisa kwamba nimkumbushe anapokuwa anamkumbuka Nisha, basi akumbuke namna ambavyo anaweza kuwasupport vijana. Unaelewa vizuri. Na mimi na tulikuwa tuna utani kwamba sasa wewe mtoto wa mtumishi, mbona unataka kujimix na sisi wauni kwa wingi? Akawa ananiambia kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya kuwarudisha kondoo Bwana kundini.
Sawa bana. Kuwarudisha kundini ina maana kwa wametoka hawa. Ina maana Yesu alirudi kwa ajili ya watu ambao walikuwa wamenyongorota, kuwarudisha kwenye mstari. Sawa bana. Kwa hiyo kwa sababu hizo ni kwamba alikuwa shapata dhumuni kwamba kwa nini anajimix na watu. Mimi nikamuongezea nikamwambia kwamba pengine kuna muda unakuwa unahitaji msaada wa wenye dhambi ili kuweza kumkimbiza shetani. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo tulishakuwa tuna utani mwingi mwingi, kwa nini unajimix huku bana, wewe mtoto mtumishi unatakiwa business hizi na Bible na nani ubiri na masuala ya ujenzi wa nani wa maisha ya baadaye. Kwa hiyo hayo ndio kwa majibu yetu. Binafsi naweza nikamwambia kama mimi nimepoteza mwanajeshi, mtumishi Jodevi na mkewe mama yetu wanaweza kama wamepoteza mtoto wao wa kiume wa kwanza. Mimi nimepoteza mwanajeshi, nimepoteza mtu ambaye anaweza akanipigia simu akaniambia, anko, jina lako na unavovaa ni vitu viwili tofauti, hebu basi uko na hizo t-shirt na jeans, tupia hata koti juu. Anko, kuna mabuti fulani ametoka, mfanya kununua. Na baada ya kujipata akaanza kuwa ananitumia message kwamba unaona siku hizi unisikii sana, unafanya vitu vingi sana vya msingi, unapendeza, umejipata, unaona. Kwa hiyo alikuwa ni kama my personal designer tena wa kujitolea. Anaweza akanipigia simu akaniambia, bana, sikia hapo, ongeza na hii miwani. Kuna show niko nafanya Mlimani City, niko naye, nataka kupanda stage, nimeitwa, akaniambia wait, umependeza kwa juu mpaka chini, kitu ambacho hauna ni miwani. Akavua miwani yake akanivalisha, umenielewa? Anivalisha miwani yake. Kumbukumbu kiukweli kabisa, kumbukizi ni nyingi zinazomhusu na nyingi na nyingi ziko positive. Namshukuru mwaka jana mwishoni aliniandikia message ananiambia kwamba uncle, kutoka katika uvungu wa moyo wangu naomba nikwambie kwamba nina huzuni na ninajivunia huu urafiki wetu. Umekuwa ni mtu ambaye unaweza kanichekesha, umekuwa ni mshauri na nini, na niko comfortable kuelezea mambo yangu mengi na kwa hiyo aliniandikia huo ujumbe. Nafikiri sasa hizi ni jumbe ambazo mtu anazipitia, unaona huyu ni mtu ambaye alikuwa appreciate na vitu kama hivyo. Kwa hiyo from the bottom of my heart naomba nimfahamishe kwamba pia mimi na muda huo ambao kashafunga kurasa zake, namshukuru Mwenyezi kwa maisha yake, namshukuru yeye kwa kuweza kushare his God given talent